Hawa mikataba yao itakuwa hai, watimizieni muda wa mikataba yao kama mlivyokubaliana. Vurugu zitakazotokea washirikina wa aina hii haziwahusu, madamu wamelinda mikataba na nyinyi mnawalinda, wabaki kwenye amani na mikataba itakuwa inafanya kazi. Waislamu wamekatazwa wasiwe mwanzo kuvunja makubaliano, waiheshimu. Lakini hii imevunjwa kutoka kwa amri ya Allah mwenyewe, kwa sababu waliovunjiwa mikataba walikuwa frequently na wao wanakwenda kinyume na hiyo mikataba. Kwa hiyo inakuwa haina kazi ile mikataba. Msitufanyie khiana, wao wanafanya khiana. Msishirikiane na maadui zetu wanaotupiga vita, wanashirikiana nao. Kwa hiyo kaambiwa hawa hawafai, vunja mikataba yote, ingia nao vitani. Illa alladhina ahadtumuhum, isipokuwa washirikina muliokubaliana nao, walam yanqudhu alahda, na mpaka sasa hawajavunja ahadi zao, hawajaenda kinyume na mikataba. Faatimu ilaihim ahdahum, watimizieni muda wa mikataba. Tuna mkataba wa miaka 10, mtaendelea kuulinda mkataba huo mpaka miaka 10, madamu mliokubaliana nao ni waungwana, wanaheshimu mikataba na nyinyi heshimuni. Qala fil Kashaf, Shekhe aliandika tafsiri inaitwa Al-Kashaf. Katika kutafsiri aya hizi kasema hivi: wa huwa istithna'un bimaana alistidrak. Hii ni istithna, exceptional case. Tangazo limetoka kwa washirikina wote isipokuwa washirikina wa aina hii, tangazo hili haliwahusu. Lakin man wafa walam yankuth, washirikina wote mikataba imevunjwa, lakini waliotimiza mikataba yao hawajaiendea kinyume, faatimu alaihim ahdahum, timizeni muda wa mikataba yenu nao, waheshimuni kama walivyojiheshimu. Wala tujiruhum majarahum, msiwapitishe hawa wenye kujiheshimu mapito mnaowapitisha wasiojiheshimu. Lazima mtofautishe. Wote washirikina hawamtambui Allah, wanaabudu miungu yao, lakini hawa kwenye mikataba waungwana, wanaheshimu makubaliano, hawaja kuchokozeni, hawashirikiani na maadui zenu, wapo na mambo yao, timizeni nao makubaliano. Amani ni kitu muhimu, wachieni na mambo yao, hayo ni baina yao na Mola wao. Siku ya malipo iko. Ye mwenyewe kaamua hapa duniani achague dini yake aliyozaliwa nayo, anaipenda. Hoja zote, dalili zote zimeisha. Kusemeshwa mtu huyu kwamba Mungu wa kweli sio huyu uliye naye, ni huyu, hajaelewa, lakini hafanyi fujo. Mwache na imani yake, mwache na imani yake, usimfanyie fujo yoyote. Msimamo wake atakwenda kuona matokeo yake siku akifa. Lakini hawa ambao hawajataka kumwamini Mola wao, halafu pia si wastaarabu, wanavunja amani, wanaingilia kati uhuru wenu wa ibada, wanakufanyieni fujo. Hamna haja ya kuweka nao makubaliano kwa sababu hayana tija. Wanaoheshimu makubaliano hawa ni waungwana, heshimuni mikataba yenu na wao. Wale wasioheshimu mikataba hao ndo imevunjwa mikataba yao. Kwa hiyo waliokuwa wastaarabu waungwana, msiwapitishe kwenye mipito mnaowapitisha wale waliovunja mikataba ambao si wastaarabu, hawakuonyesha uungwana. Wala taj'alu alwafa wala taj'alu alwafiyu kalghadir, msimchukulie sawasawa aliyetekeleza ni kama yule aliyevunja makubaliano. Huyu tumekubaliana jambo, kaheshimu, katekeleza. Hawezi kuwa sawasawa na ambaye tulikubaliana jambo kavunja makubaliano. Kwa hiyo kila mmoja Munamtreat kwa mujibu wa alivyo. Aliyekuwa muungwana mfanyieni ungwana, hata kama kafiri. Ukafiri ni chaguo lake mwenyewe, halitowadhuru nyinyi. Lakini kwenye masala ya miamala yanayoingilia kati maisha yenu, uhuru wenu, haya mnatakiwa muwe wakali, muyalinde. Thumma lam yankusukum shay'a, hiyo exceptional case iliyopo, illa alladhina ahadtum minal mushrikin. Tangazo hili halitawahusu wale munao mikataba nao katika washirikina. Thumma lam yanqusukum shay'a, halafu baada ya hiyo mikataba hawajatenda any mistake, hawajakukoseeni adabu kwa kutengua chochote kwenye mikataba yenu. Lam yanqusu min shuruti almithaqi shay'a, wamefanya uungwana na wameonyesha ustaarabu, hawajapunguza chochote katika yale ambayo mmekubaliana nao. Hawa walindeni, ilindeni mikataba yenu na hawa. Jengine, walam yudhahiru alaikum ahada, wameonyesha uungwana kwamba wanajua nyinyi mna maadui, lakini wao wamezuia mikono yao, hawakukubali kushirikiana na yoyote anayewapiga vita. Maana inawezekana nina mkataba wa amani na kabila fulani, yeye kabila huyo hajanichokoza, haingilii kati mambo yangu, lakini kuna mlango wa nyuma hupita akashirikiana na adui anayekuja kunipiga vita moja kwa moja. Ndio hiyo yudhahiru, wanashirikiana alaikum, kuwahujumu na mwengine. Mimi simpigi kwa sababu nina mkataba nao, lakini naweza nikakupa msaada wa mali, gharama za kutayarisha vita nitatoa, ukitaka mafunzo nitakuletea wataalamu wakufanyishie zoezi jeshi lako, ukitaka silaha nitakuletea. Yeye hakupigi, lakini anamuwezesha atakayekupiga. Huyu pia akavunja mkataba. Ana mikataba ilikuwa inasomeka hivyo: hukubaliani na imani yangu, sawa, lakini naomba tukubaliane usinipige vita, na tukubaliane usimsaidie yoyote katika maadui zangu wanaonipiga vita. Sawa, nimekubali, mnasaini mkataba. Mwingine kaheshimu mkataba, mwingine hajaheshimu mkataba. Aliyeheshimu mkataba yeye hakupigi wala hakubali kutumiwa na anayekupiga, na wewe muheshimu mtu kama huyo. Huyu muungwana anapenda amani, mbakishe katika amani, usimuingize kwenye orodha huyu na yule wote washirikina ndo wale wale. Lazima utofautishe mwenye madhara na asiyekuwa na madhara. Hana madhara, usimfikishie madhara. Dili na yule anayekufikishia we madhara peke yake.